Chini ya meza yako, lakini wewe ni Mungu wa msamaha. Baba, naomba unisamehe. Baba yangu na Mungu wangu, nimetenda dhambi Baba katika siku za maisha yangu, nimeenda kinyume na mapenzi yako, sikutimiza wajibu wangu. Baba, naomba unisamehe. E Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba nisamehe, nihurumie. Mwombe Mungu akusamehe. Wewe waijua nafsi yako, wajijua wewe mwenyewe, wajijua ni wapi ambapo wiki hii umeanguka, ni wapi ambapo umeenda kinyume na mapenzi yako. Unajijua wewe mwenyewe. Umeamkaje nyumbani mwako siku ya leo? Umeamkaje wewe na mwenzi wako na watoto wako na familia yako, hata na wale waliokuzunguka? Wiki nzima kazini ulikuwaje? Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nimekukosea mimi baba yangu, sikutimiza wajibu wangu. Mawazo yangu yameenda kinyume na wewe, yameenda kinyume na wewe Bwana. Oh, moyo wangu umekuwa na matukano Bwana, nimekuwa kama vile siamini amini vile, kama vile siamini amini, siamini kama umenitendea Baba. Naomba unisamehe kwa sababu nimekuona kwa kiwango kikubwa. Hata wanaonitazama Bwana wanaona kweli Bwana umenitendea, lakini Baba mimi nimekuwa siamini Bwana, sijui ninataka nini. Bwana nisamehe, nirejeshe e Mungu Bwana wangu Yesu Kristo. Bwana nisamehe, Baba nisamehe. Asante Bwana, asante Mungu kwa sababu ni wewe unayetusamehe Bwana. Wewe ndiye unayetuhurumia, unayefuta majina yetu. Wewe ndiye uliokagua mioyo yetu Bwana, hata yale ya sirini, hata yale tuliyoyasahau Bwana. Baba naomba utusamehe, tusamehe watoto wako, tusamehe wajoli wako Bwana, tusamehe, tusamehe, samehe Baba roho nafsi zetu na miili yetu Bwana, ili tuweze kukutumikia, ili tuweze kusikia neno lako Bwana. Oh Bwana, tunakuhitaji wewe, tunahitaji ushirika na wewe, tunahitaji kuwa washirika wa Baba wako Bwana. Asante Mungu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa sababu nimefika nyumbani mwako. Jiweke wakfu kabisa kabisa ibada hii Bwana. Weka mawazo yako mahali hapa, mwambie Mungu, naomba nisikie kutoka kwako, najiweka wakfu sasa madhabahuni mwako. Roho Mtakatifu akaseme nawe, akaseme nasi. Mwambie Bwana, nimejiweka wakfu, nimejitakasa, nimeshakwisha kujitakasa. Kubwa zaidi pia nimekushukuru Bwana, lakini sasa Bwana naomba useme nami. Una kusudi maalum la kunileta nyumbani mwako Bwana. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante. Asante e Mungu Bwana wangu Yesu Kristo. Baba, kwa amana sasa Baba tunakwenda kukusikiza wewe. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu unapoenda kuzungumza nasi Bwana, tunaomba ukaribisho wako mahali hapa Bwana. Sema nasi Bwana, Baba yetu na Mungu wetu. Mimi ni chombo chako tu Bwana, ambaye Bwana umenipa nafasi hii kunitumia kama mdomo wako, kama mkono wako, kama spika yako. Lakini Bwana wewe ndiye utakayesema nasi, ndiye utakayegusa mioyo ya watu wako Bwana, si mimi Bwana, kwa sababu Bwana unautuhitaji. Asante Bwana, hata asante kwa ajili ya nabii Bwana, asante kwa ajili ya mama yetu Baba, tunakushukuru kwa maana hata leo tumemuona tena madhabahuni. Sifa utukufu ni kwako Bwana. Baba, endelea kumtia nguvu kwa kiwango kikubwa ambacho Bwana unachomtumia Baba, tunakushukuru Baba, muimarishe Baba, muimarishe, muimarishe Baba. Tunakataa juu yake roho za kukata tamaa, roho za kurudi nyuma. Hakuna kitakachomkatisha tamaa Bwana, kwa sababu Bwana umeamua wewe akutumikie na yeye amekubali Bwana, katika jina la Yesu, amen. Pigia Bwana makofi makubwa, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Praise, praise. Mungu awabariki sana. Big up sana kwa praise, makofi mengi kwa praise. Mmefanya kazi kubwa, mmetupitisha mahali pazuri. Mungu awabariki sana sana sana. Kazi yenu ni njema, mtakutana na taji lenu mbinguni. Bwana awabariki sana na familia zenu. Amen.
Pigia Bwana makofi tena aliyekuwezesha kufika hapa. Pigia Bwana makofi. Jitingishe tingishe, rudi sasa ibadani kwa ibadani. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo ya msingi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jesus, Jesus. Basi nawasalimu katika jina kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo kama nilivyolitaja, tulioko hapa na tulioko nje ya mahali hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, nikiwakaribisha kwa nafasi ya kipekee kabisa wale ambao wako nje ya mahali hapa, ambao wanatumia gharama kubwa sana kutufuatilia mabando na manini na manini, na wengine saa hizi labda wangetakiwa wawe wamelala ni usiku wa manane, lakini wameacha usingizi wao kwa ajili ya kuwa nasi katika nchi mbalimbali duniani, kwa sababu majira yanatofautiana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana wana wa hema la makimbilio. Amen. Na sisi tuliokuwa mahali hapa tujipigie makofi. Lakini kubwa zaidi, tumetoka kwenye majira ya kiwango cha juu sana. Bwana asifiwe sana. Tumetoka katika majira ya kiwango cha juu sana, majira mazuri sana, majira ambayo tumemaliza kongamano letu la Vuka na Vyako. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tumekuwa na ushindi wa kanisa wa kusherekea ile miaka ya ushindi, miaka 4 ya ushindi ambao tumeona Mungu akifanya mambo makubwa sana ndani ya hema la makimbilio. Jipigie makofi wewe ambaye Mungu amekuwezesha kuwa mahali hapa kipindi hichi. Piga makofi mengi sana kwa kanisa letu la hema la makimbilio. Kanisa hili Bwana ameliinua sana. Mungu ametuonekania sana sana, tukijaribu kuangalia tulikotoka. Kiroho, huu ni mwanzo mzuri sana wa kalenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna siri yake kiroho. Ni mwanzo mzuri sana wa nini? Wa kalenda katika majira haya mapya, kwa sababu tumeingia katika msimu mpya ambaye Mungu anataka tubadilishe nini? Mitazamo yetu. Kila msimu unakubadilisha nini? Mtazamo. Ndio maana hata mwanzo wa mwaka unapoanza, unachukua ile dayari yako, unachukua kalenda yako na kujipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kujua mwaka huu utafanya nini au utaenda vipi. Lakini pia zaidi unatafakari kule ulipo nini, kule ulipotoka, kwa sababu ndio kunakupa dira ya kule unapoenda. Ndio maana tulifurahi na kumshangilia Bwana mahali tunapofanyaje, mahali tunapokwenda. Pigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tuzungumze zaidi juu ya kanisa. Umekuwa kanisani hapa, wewe uliokuwa mahali hapa, nizungumze na wewe leo, lakini hata wale waliokuwa nje ya mahali hapa, lakini pia hata wale ambao ni mara yao ya kwanza kuwepo mahali hapa, kuwepo nyumbani hapa, nataka tutazungumza kitu kidogo tu ambacho mimi na wewe kitafanyaje, kitatuwezesha kuweza kumtumikia Mungu vizuri na jinsi ambavyo kwa upana Mungu anavyotaka. Tunakuwa tuna ujumbe kidogo. Leo nina ujumbe ambao unaosema umeitwa kuwa mshirika, si kuamini tu. Bwana asifiwe sana. Jipigie makofi wewe ambao umeitwa kuwa mshirika, si kuamini tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hapo ninakwenda kusema kile kichwa cha somo letu, kile somo letu linakuwa linaongozwa na nini? Bwana asifiwe sana. Somo linasema umeitwa kuwa mshirika, si kuamini tu. Nguvu ya kujishikanisha na madhabahu. Wewe ambaye unaandika, Umeitwa kuwa mshirika, nguvu ya kujishirikisha na nini? Na madhabahu. Umeitwa kuwa mshirika, si kuamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anakutaka, anatuhitaji tuwe washirika. Lakini nini maana ya mshirika? Si kwamba ni neno ambalo Kiswahili wanasema kutohoa, lililotoholewa sijui kutoka wapi wapi, from nowhere. Hapana, ni neno ambalo pia limezungumziwa kinini kibibilia kabisa katika ulimwengu wa kawaida, secular world. Neno mshirika au mwanachama, member, mshirika au mwanachama ni maneno yanayofanyaje? Ni maneno yanayoendelea. Lakini katika hilo neno la mshirika au members au mwanachama, katika miaka ya sasa limekuja kupoteza kabisa ile maana yake, limekuja kupoteza kabisa nini? Ile maana yake. Maanake tunakuta kwamba siku hizi unaweza ukaitwa kuwa mshirika mahali fulani au kuwa memba mahali fulani. Unakuwa memba kwa sababu tunaona hata katika masupermarket, si ndio? Wangapi wana kadi za supermarket yoyote hapa? Wangapi wana kadi za supermarket? Jamani, hema la makimbilio tuko nyuma namna hii. Mnaendaga tu kwa Mchaga na kwa Mrombo na kwa Mpare. Jamani, hakuna mwenye kadi ya supermarket yoyote. Au hapa Arusha hamna supermarket inayotoa kadi? Sasa kwa nini mnaniaibisha jamani? Hii ilitakiwa hata nisiongee kwenye kipaza sauti. Hata huko nje wasinisikie. Jamani, hakuna mwenye kadi. Aya, Mungu akubariki sana. Kuanzia kesho piga hatua. Amen. Nenda mwambie bana, mimi nataka kuwa na kadi hapa, si ndio? Nenda pale Shoppers, nenda pale kwa Wachina, nenda wapi wanatoa kadi. Usiwe mtu kwa Mekuu tu, au kwa Mchaga tu au kwa Mpare tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba labda masupermarket au maduka yale yanayetoa au wanachama yanakuwa yanatoa ile kwa ajili ya benefit yao fulani, si ndio? Labda wewe mwenyewe labda kwa ajili unachukua ile kwa ajili ya kutaka kukua unapunguziwa bei, kwa sababu labda unavyokuwa na ile kadi, si ndio? Unapokuwa umehudhuria sana ile kadi na yenyewe kuna percent inakatwa pale. Mwisho wa siku unaweza ukaenda ukauliza, ehe, kadi yangu, unaambiwa sasa hivi unaweza ukachukua vitu vya shilingi 100,000. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi kuna siku niliweza kuchukua vitu karibu 280,000 au 300,000 kasoro. Unaona Unakuwa ndio faida zake zile. Unaona? Sio kwamba nawaharibia kina Mekuu na kina Mpare biashara, hapana. Bwana asifiwe sana. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta watu wameenda katika hivyo kwa ajili ya kutaka kupunguziwa bei au kufanyaje. Lakini sisi tunaangalia zaidi kibibilia. Mtume Paulo kibibilia anaelezea mshirika wa kanisa akimaanisha kuwa ni kiungo muhimu cha mwili wa nani? Wa Kristo. Mtume Paulo anasema mshirika ni kiungo muhimu cha mwili wa nani? Cha mwili wa Kristo. Lakini labda neno nilokusomea mwanzo lilitoka katika Timotheo wa kwanza 3 mstari ule wa 15. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana labda nilikuacha nyuma kidogo. Kuwa ni kiungo muhimu. Yaani unavyokuwa mshirika unakuwa ni kiungo muhimu katika nini? Katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tutajaribu kuangalia hichi kiungo. Fanya hivi. Kwa mfano, huu ni mkono, si ndio? Ukikata hichi kidole chako kimoja, kitafanyaje hichi kidole kikaa pembeni? Kitakufa. Jibu zuri la mwanzo, usiwe na majibu mawili mawili bwana.
Huruma, jibu la mwanzo lilikuwa sahihi, hilo la pili lilikuwa la yule mwovu. Wanasemaga unapotafakari kitu, kile cha kwanza kabisa Roho Mtakatifu anakuletea, lakini ukijiuliza uliza, shetani naye anapata nafasi. Shetani naye anafanyaje? Anapata nafasi, anakutoa katika ile. Kwa hiyo ukikate hichi kidole kimoja kitafanyaje? Kitakufa. Naona vivyo hivyo sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, viungo kila kimoja kwa mwenzake. Warumi 12:5 utaenda kuisoma zaidi kwa wakati wako. Amen. Kwa hiyo sisi tulivyo tu viungo. Kwa tunapokuwa washarika tunakuwa nini? Tunakuwa viungo katika mwili wa Kristo. Huwezi kuwa na uhai wa kiroho unaodumu kama haujashikamanishwa au kama hujawa madhabahuni, kwa sababu madhabahuni tunapokuwa tunautengeneza ule mwili wa nini? Wa Kristo. Ukiwa peke yako huko utakuwa kama kile kidole kilichokuwa hakipo, kitafanyaje? Kitakufa. Piga makofi kwa Bwana. Mwambie Bwana asante kwa sababu Baba umeniwezesha kujishikanisha katika madhabahu. Si msikilizaji tu, bali umefanyaje? Umejishikanisha katika madhabahu. Amen. Kwa hiyo unaweza kudumu madhabahuni kwa kuamua kuwa mshirika. Unapoamua, huwezi kusema labda unampenda Yesu wakati wewe si nini? Si mshirika wa Yesu, si mshirika wa madhabahu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunataka kusema nini? Namba 2, acha kuwa Mkristo wa kupita. Acha kuwa Mkristo wa kupita. Sasa si usemi mzuri sana, lakini wacha niseme. Kuna wale wanasema hit and, vijana si wanajuaga ile hit and, hamna Waingereza hapa, hit and run. Yeah? Yaani unapita tu. Kuna watu wamenielewa eh? Usiwe msharika au usiwe Mkristo wa hit and run. Kwa hiyo watu wengi wamegeuza makanisa kama mahospitali au maduka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua duka unaweza ukaenda leo alafu kesho usifanyeje? Usirudi. Au hospitali unaweza ukaenda leo alafu kesho ukaenda hospitali nyingine au ukaenda duka lingine au duka lingine. Kwa hiyo unakuta Wakristo tumegeuza makanisa. Unakuja kugeuza hema la makimbilio kama nini? Kama vile ni duka. Kama vile ni duka. Unafanya kama vile ni maduka ya kiroho, kwamba unaenda unanunua kitu, unaenda unanunua unabii wako unatabiriwa, unaondoka. Lakini mwisho wa siku unapotea, kwa sababu unakuwa wewe si mwili wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hujajifungamanisha. Hujajifanyaje? Hujajifungamanisha. Kama nilivyosema, mtu anakuja anaumwa, anataka uponyaji, anataka unabii. Yaani yeye kinachomleta si kutaka kuwa mwili wa Kristo, hapana. Anataka yeye kuja kwa ajili ya tatizo lake. Kinachonileta mimi mahali hapa ni tatizo nililo nalo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kinyume na mapenzi ya Bwana aliyotaka wewe na mimi tufanyeje, aliyetaka mimi na wewe tuwe. Kwa unakuta akishapata anachokitaka haonekani tena mpaka ile siku unapopata tatizo lingine au unapopata tatizo lile linapojirudia, kwa sababu kila kitu kinahitaji kutunzwa. Kilichopatikana madhabahuni kinatunzwa na nini? Na madhabahu. Hongera sana, jipigie makofi. Umepata madhabahuni, unahitaji kukitunza ndani ya madhabahu.
Anakuja nabii anakupa unabii, alafu unaenda kutoa shuhuda mahali pengine. Yule aliyepiga magoti, aliyejinyima kula, akafunga, akaenda mlimani kwa ajili yako, anakuja anakufungua, lakini wewe unakwenda kutoa shuhuda mahali pengine, na unaenda kwa ujasiri kabisa kabisa kabisa. Bwana amenitendea, ni sawa, ni kwa Mungu sawa, lakini mbona mwanzo yule hakuweza kukufungua? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mbona yule mwanzo hakuweza kufanyaje? Kukufungua. Hakuweza kukutoa katika hilo tatizo, lakini Mungu alimtumia huyu akiwa ana sababu na wewe, kwa maana anataka, Mungu anataka, ameona kwamba huyu aliyeshindwa, huko alikoshindwa, huyu anaweza kukulea. Bwana asifiwe sana. Huyu anaweza kufanyaje? Anaweza kukulea. Yeye ndiye anaweza. Kwa hiyo Bwana amekuleta hapa. Ndio maana akasema hata kama ni wewe umekuja kwa mara ya kwanza, Mungu aliyekuleta hapa alikuwa ana sababu kubwa sana na wewe. Kwa hiyo ile tabia ya hit and run, ukifika mahali ukapata kile unachokitaka alafu unaondoka, ndiye maana akidumu, kwa sababu Mungu alijua ni nani anaweza kulea huo unabii wako. Sawa, umefunguliwa, umetoka katika ugonjwa wako, ni moja. Ulikuwa utembei, umetembea. Ulikuwa sijui na kifua, kimepona. Ulikuwa hivi, kimepona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwa nini huyo mwingine hakuweza kukutoa? Si kwamba hana nguvu, na yule pia kuna watu wake ambao Mungu amempa yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huenda wewe si wa mahali pale, Mungu amekuleta mahali hapa akikutaka si msikilizaji tu, kuwa nini? Kuwa mshirika. Hakukuleta hema la makimbilio uchukue miujiza tu na kufanyaje na kukimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu amekuleta hapa kwa sababu anataka uwe mshirika. Ndio maana amekutendea. Ndio maana unapokuja tu siku ya kwanza, Bwana anaamua kukuonekania. Bwana anaamua kukufungua. Bwana anajua, kwa sababu anajua kwamba huyu labda amekuja leo, labda hataelewa kwamba hapa ndipo mahali pake, hapa ndipo mahali Bwana anapotaka afanyeje awe. Bwana anataka uwe mwanafamilia wa kiroho, akusaidie, akulinde, roho yako itatunzwa hapa, utaelimishwa, utalishwa mahali hapa, utalishwa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo ingawa uhusiano wako na Kristo ni wa kibinafsi, lakini Mungu kamwe hataki uwe faragha, hataki uwe peke yako pia. Anataka Bwana pia akupe washirika, akupe ushirika ambao washirika ambao utakuwa nao, ambao pia alivyokuleta hapa anajua pia kuna watu ambao mtaombeana, kuna watu ambao ameshakuteulia kabisa mtasaidiana, kama huyo ambaye labda alikuagizia mahali hapa na ukaja ukakutana na watu ambao mtasafiri pamoja, mtaongea lugha moja, mtasikilizana pamoja. Bwana asifiwe sana. Mtaongea lugha moja, mtasikilizana wote, mtasema Jesus anajua kujibu, Jesus is my everything. Amen. Nabii alishakuelewesha kwa nini unasema Yesu ni kila kitu kwangu, wakati alivyokuwa akisema kwamba hii ndiye salamu yetu. Labda wewe umekuja kwa mara ya kwanza huelewi, unaweza kumuuliza yule aliyokuwa siku nyingi, nini maana, kwa nini tunasema Jesus? Watu wanasema jamani, anasema hii salamu Yesu. Unajua utashangaa Yesu, lakini unamwambia is my everything, ni kila kitu kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hongera sana we ambaye umeweza kuelewa hicho. Lakini Biblia haisemi chochote kuhusu watakatifu walioishi kwa upweke. Unajua kuna watu ambao wameamua katika hayo maisha ya kwenda kuchukua miujiza na kukimbia, kwenda kuchukua miujiza na kufanyaje? Na kukimbia. Huo Bwana anasema, yani huo ni upweke, lakini Mungu haongei kitu chochote kuhusu hao watu wa namna hiyo. Hakuna mahali Bwana alipomsifia mtu ambaye alienda kuchukua tu miujiza yake akaja akajisifu kwamba baada ya Yesu Kristo kunifungua niliendelea na mambo yangu na maisha yangu yakawa mazuri. Lakini mwisho wa siku wote walirudi madhabahuni na kuja kusema ndio maana hata tunakazaniwa sana kujaribu kutoa, tunasema nini? Yule mkuu wa kile kitengo anayesimamaga hapa mbele nani? Kile kitengo cha nini? Cha shuhuda. Unamrudishie. Ndio maana tunahitaji shuhuda, kwa sababu Bwana anataka umrudie, uje kwenye ushirika wake kumweleza kitu gani ambacho kimefanyaje, kitu gani ambacho kimefanyaje, kimekutokea, kitu gani ambacho ulichopata. Lakini unapoenda huku unakuwa umeenda kinyume kabisa na Biblia, kwa sababu Mungu haelezi kabisa kabisa kuhusu kujitenga, haelezi kabisa kabisa kuhusu kwenda kuiba muujiza mahali na kukimbia nao na kwenda kutoa shuhuda mahali pengine. Ndio maana Yesu Kristo aliuliza wale kenda wako wapi? Hakusema basi wale bana wameenda kutoa shuhuda huko na huko, hapana. Au alisema hivyo? Yesu Kristo aliwataka warudi, si ndio? Yesu Kristo aliwataka warudi. Yesu Kristo alitaka ushuhuda. Si nabii tu anataka ushuhuda, au si hema la makimbilio tu linataka nini? Shuhuda. Yesu Kristo mwenyewe alitaka shuhuda. Ndio maana alisikitika. Ndio maana yule aliyerudi, ukoma ulikuwa umefanyaje? Si ulikuwa umepona, umetakasika. Lakini alimwambiaje? Au Biblia inasemaje juu ya yule aliyorudi? Vidole vilifanyaje? Viliendelea kumea, si ndio? Au hamjui maana ya ile ya kumea? Yaani kwamba sawa, ule ukoma uliisha, lakini kwa lugha nyingine vidole viliota. Bwana asifiwe sana. Vidole vilifanyaje? Viliota, kwa sababu alirudi kwa shukrani, alirudi kwa shuhuda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alirudi fanyaje? Kwa shuhuda. Tatu, makusudio tutakayoangalia ya wewe kuwa ndani ya kanisa. Una faida gani wewe kuwa ndani ya kanisa au kuwa nani? Kuwa mshirika. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Makusudio haya yapo kwa ajili ya kanisa na yanafanana na makusudio pia kwa faida yako wewe binafsi. Namba moja, unapokuwa mshirika au unapokuwa ndani ya kanisa unakuwa na muda wa ibada. Kwa hiyo namba moja, ibada, ambapo ibada inakusaidia kumzingatia Mungu katika kile alichokusudia kwako. Inakusaidia kuwa na ratiba ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ibada. Namba mbili, ushiriki. Unakusaidia kukabiliana na matatizo ya maisha. Unapata watu wa kukutia moyo kama nilivyosema pale awali. Unapata watu wa kufanyaje? Wa kukutia moyo. Unaposikiliza shuhuda hapa, unapata mtu wa kukutia moyo kwamba kumbe hili mimi ninalopitia, kumbe si langu peke yangu. Alishapitia mwingine, lakini alitoka kwa namna hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alitoka kwa namna hii. Lakini pia unakuwa mwanafunzi. Inakusaidia kuimarisha imani yako, haiyumbi. Kuimarisha imani yako isiyumbe, hauyumbishi ovyo ovyo, kwa sababu Unakuwa mwanafunzi kwa sababu umempata mama wa kukulea, kwa sababu unaongozwa na nabii wako, unakuwa na mchungaji wako. Kwa hiyo hauwezi kuyumba yumba kabisa. Unakuwa ni mwanafunzi unayefundishika, ambaye una mahali pa kufanyaje, pa kukuimarisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kingine ni huduma, inakusaidia kujua vipawa vyako. Si unaonaga watu wanasimamishwa hapa eh? Nabii anamwambia wewe umeibiwa, una uinjilisti, una unabii, wewe ni mchungaji, wewe unatakiwa kufanya hivi na hivi. Inakusaidia kujua vile nini vipawa vyako. Unapokuwa mshirika unafunguliwa, unajua kama ulikuwa umeibiwa, kama ulikuwa unaenda kinyume na mapenzi yako. Lakini si ndani ya kanisa tu, unaambiwa, anakuambia hiyo kazi unaofanya hapana, si kazi, hicho kitu unachosomea hapana. Umesema unasomea udaktari, hapana, wewe unatakiwa kuwa pilot. Tunasikia wanaambiwa hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaambiwa hapana, unajua kipawa chako. Mungu anamfungulia, anaambia huyu huko atapoteza nini? Atapoteza muda. Kwa hiyo unajua kipawa chako. Unajua ni nini unachohitaji kukitumikia. Bwana asifiwe sana. Lakini kingine, unakuwa na ile nguvu ya utume, inakusaidia kutimiza kusudio lako hapa duniani. Hakuna kitu kingine duniani kinachoweza kukupa haya mambo matano zaidi ya kuwa ndani ya nini? Ndani ya kanisa, zaidi ya kuwa mshirika. Hicho ndo kitu pekee kinachoweza kukupa hayo mambo ambayo tumeweza kufanyaje kuyazungumza hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumesema namba moja ni nini? 2, 3, 4. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na kuwa na ile nguvu ya utume ambayo ndio imebeba hayo mambo mengine yote. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini pia hata taongea sasa pia kwa wote, hata wale nilikuwa naongea na wote, lakini pia zaidi hata wale wanaojiona kwamba wako nje ya mipaka ya Arusha. Labda anaweza kasema mimi siko hapo hema la makimbilio, mimi inakuwaje sasa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaweza kuwa anajiuliza maswali kama hayo, hao walioko wapi, Ulaya wapi wapi, tunataka tuzungumze nao. Unaweza kujiuliza, mimi niko mbali kimwili, nawezaje kuwa mshirika wa hema la makimbilio? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hilo tumekuwa tukilijibu sana hilo swali. Najua wanaelewa, lakini ni swali ambalo linatakiwa lijibu. Lakini ulimwengu wa kiroho hauna nini? Hauna umbali. Ulimwengu wa kiroho hauna umbali, wala hauna kilomita za namna yoyote za kukuzuia kupata lile neno la madhabahu. Nabii akitamka ametamka, akiwapa unabii ametupa, akitoa, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko China, yuko Kenya, akitamka hapo hapo. Ndio maana namsikiaga nabii wakati anapoombea watu waliokuweko mbali, waliokuweko nje ya mipaka ambao hayuko nao karibu, anamwambia tafuta mtu hapo akae nyuma yako, tafuta mtu akae nyuma yako, kwa sababu anajua ile nguvu anayoiachilia, ile Roho Mtakatifu hazuiliki. Ile nguvu anayoiachilia anajua ni namna gani itakavyofanya kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unahitaji tu sauti ya kinabii ya kukuongoza hapo ulipo. Unahitaji kumtafuta nabii kwa ajili ya kukwambia mambo yako. Unahitaji sauti ya nabii kwa ajili ya kufungua vibali vyako. Unahitaji sauti ya nabii kwa ajili ya kukwambia hapo ulipo sio, fanya hivi, fanya hivi. Kuna mmoja hata aliambiwaga aame nchi. Mwingine alikuwa anataka sijui kwenda nchi gani, akaambiwa hapana, unaweza ukaenda mahali fulani. Lakini nakumbuka yule alitii. Tena nakumbuka ni wakati ule tunaanzaanza hema la makimbilio, kwa sababu alikuja hapa kwa ajili ya Alikuwa ameombaga passport muda mrefu sana. No, sio passport, hii inaitwa nini? Visa. Visa, muda mrefu sana. Nabii akamwambia, sasa nenda. Wapi? Ofisi za nchi fulani. Oh, nabii nimeshaenda sana, wameshanizoea sijui nini. Apply, nenda. Alivyo apply mara ya pili, ya tatu, sijui ya nne, ameapply kwa wasiwasi, lakini alikuwa akijibiwaga, nakumbuka alikuwa anasema alikuwa akijibiwaga baada ya wiki mbili tatu, lakini siku ya tatu aliambiwa njoo Dar es Salaam. Akaenda wakafanya mambo yao, mambo ya visa tunayajua, na visa yake ikatoka. Lakini hii yote ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya ushirika. Mpaka sasa hivi bado anawasilianaga na nani? Na nabii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapofanya uamuzi wa kuwa mshirika, hata kama ni ndani ya mtandao, kwa kufuatilia ibada zetu, kwa sadaka zako za kila kitu, kila kitu, najua wako vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuwa umejiunganisha na madhabahu, umekuwa mwili wa Kristo ndani ya Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Makofi kwa Bwana. Mmekaa kimya sana, Bwana anashangaa. Kwa hiyo nabii wako anapoomba hapa Arusha, uko Dubai, uko wapi, jua kwamba limefika. Jua kwamba wewe uko madhabahuni hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kuna kijana wetu hapa yupo Dodoma. Simama usalimie kidogo, wapungie tu. Amekuwa mshirika, lakini kila siku anatendewa. Kila siku anafanyaje? Anatendewa. Mpaka anafika mahali anasema hapana, mimi wacha leo niende madhabahuni. Si mnamuonaga mara kwa mara? Hayupo Arusha huyu. Yuko wapi? Yupo Dodoma. Lakini Bwana anamtendea, yuko mbali. Akiambia, anasikia nabii akiongea naye, chukua maji, chukua hiki. Siku mbili ametoa shuhuda, ametuma shuhuda, amefanyaje? Japo yupo wapi? Japo yupo mbali. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibu sana. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu haina nini? Haina mipaka. Inapenya. Hakuna ukuta unaoweza kufanyaje? Hakuna ukuta unaoweza kuzuia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikielekea katika kumaliza, tunasema kwamba kumfuata Kristo kunajumuisha au kunahitaji kuwa mshirika, si mtu wa kusikia tu. Huhitaji kusikiliza tu, au huhitaji kuja kuchukua tu na kukimbia. Kwa hiyo kutafuta unabii au uponyaji, lakini kuna hitaji mizizi. Unapokuja kwa ajili ya unabii, hapo wao unapotaka ule uponyaji, unahitaji nini? Unahitaji kuwa na mizizi kwenye madhabahu kwa ajili ya kudumu, ili uweze kufanyaje? Kukua. Bwana asifiwe sana. Piga makofi kwa madhabahu inayokulea. Piga makofi kwa nabii anayekulea. Hata kama ni mgeni, umekuja kwa mara ya kwanza, amua leo kuwa mshirika. Madhabahu yako ni nzuri sana. Madhabahu hii ina vitu. Madhabahu hii ina neno lile la ukweli. Si unabii ule juzi nilisema hapa. Si unabii wa kufanyaje? Wa kuungaunga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki sana. Baba yetu na Mungu wetu. Baba, ninamshukuru Bwana. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante. Asante Baba yangu, asante e Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana nimefika madhabahuni kwako na umesema nami juu ya neno hili. Baba, hakika mimi kuanzia leo si msikilizaji tu, bali ni mshirika. Bali Kristo, mimi nimekuwa sehemu ya mwili ule wa Kristo Bwana. Najua Bwana, nikitembea na wewe nitapata vinono zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Pigia Bwana makofi.